Na moja kwa moja tunaanza kwa kuliangalia gazeti la Mwananchi ambapo habari kubwa inasema siri ya fichuka CCM Ukawa, vyama hivyo vimeanzia kampeni nyanda za juu kusini. Wachambuzi wafafanua huo ni mpango wa kutafuta ushindi. Mikoa hiyo ina wapiga kura zaidi ya milioni 3.9. Ni habari ambayo inapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili ambayo inasema siri ya CCM Ukawa nyanda za juu kusini. Mikoa ya Rukwa, Katavi, Iringa, Mbeya na Njombe imekuwa kimbilio la taifa wakati wa njaa, lakini wanasiasa wana sababu nyingine ya kuhishia kampeni zao nyanda za juu kusini ambako kuna kura takriban milioni 3.92. Eneo hilo linajumuisha mikoa inayojulikana kama the Big Four, yaani Mbeya, Iringa, Ruvuma, Rukwa, yaani ni maarufu kwa kuzalisha chakula, lakini wagombea urais kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu wanaiangalia eneo hilo kwa jicho tofauti, linaweza kuamua ushindi wa mbio za urais. Ni habari ambayo imetokea ukurasa wa kwanza, lakini kuna habari nyingine ambayo inasema Samia asema nina uzoefu na mambo ya uzazi. Mgombea mwenza wa urais wa CCM Samia Suluhu Hassan amesema anaelewa matatizo ya wazazi kwa kuwa ameshajifungua watoto wanne, hivyo ataweza kushughulikia vizuri iwapo chama hicho kitashinda kiti cha urais. Makamu mwenyekiti huyo wa Bunge la Katiba alisema hayo jana jijini Dar es Salaam kwenye uwanja wa Nzasa Ninja Mbagala Charambe wilayani Kigamboni, akiendelea na mikutano yake ya kampeni. Na wasikia wenzetu wanasema wanaboresha huduma za kujifungulia wanawake, hao wanajuaje shida za huko? Vyumba vya kujifungulia wanawake walifika lini? Alihoji Samia. Na pia kuna habari nyingine nasema Rose Kamili, Askofu Kilaini wamshukia Dr. Slaa. Kauli ya katibu mkuu wa zamani wa Chadema Dr. Wilbrod Slaa kuhusu hatima yake kisiasa imeendelea kutikisa baada ya mke wake wa zamani Rose Kamili kuibuka na kusema amesikitishwa na kauli alizozitoa mume wake huyo alipozungumza na waandishi wa habari Septemba mosi. Akizungumza jijini Dar es Salaam jana, Kamili alisema wakati Dr. Slaa anatangaza kung'atuka kwenye siasa, alisema amekuwa akila mihogo na familia yake, jambo ambalo si la kweli. Na pia kuna habari nyingine nasema Dr. Makaidi alalamikia fitna Masasi. Mgombea ubunge jimbo la Masasi mkoani Mtwara kwa tiketi ya NLD Dr. Emmanuel Makaidi amesema anahisi harufu ya hujuma, lakini hahofii na ameapa kupambana hadi ashinde. Ni katika gazeti la Mwananchi. Gazeti la Uhuru kweli daima lenyewe limeandika JK tumejipanga kwa ushindi mzito, waponda wanaodhani wana nguvu kuliko CCM, awashangaa waliokatwa urais kuweka Nongwa, afichua Mkapa Mwinyi walivyomuongoza. Katika kurasa za ndani za gazeti hili habari hii inasema mwenyekiti wa CCM Taifa Rais Jakaya Kikwete amesema amejipanga chama vizuri na ushindi ni wa uhakika na walazima katika uchaguzi mkuu wa Oktoba 25 mwaka huu. Pia ameeleza sifa kubwa iliyosababisha Dr. John Magufuli kuteuliwa kuwa mgombea urais kwa tiketi ya CCM ambayo ni uadilifu, utendaji kazi wake uliotukuka na kushangaa wanasiasa wanaoendekeza Nongwa na wengine kuhama chama. Samia akerwa na uchafu ndani, habari nyingine ambayo inapatikana katika gazeti hili. Na pia kuna habari inasema neki kuwezesha walemavu. Walemavu wametakiwa kujitokeza kwa wingi kusikiliza sera za wagombea na kushiriki kikamilifu uchaguzi mkuu Oktoba 25 mwaka huu ili kuchagua viongozi wanaowataka. Aidha, wametakiwa kuhakikisha amani na utulivu unakuwepo kipindi hiki cha uchaguzi. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Uhuru. Na pia kuna habari nyingine inasema JK kufungua mkutano wa takwimu. Serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na Benki ya Dunia itakuwa mwenyeji wa mkutano wa takwimu huria kanda ya Afrika. Mkutano huo unafunguliwa leo na Jakaya Kikwete katika ukumbi wa mikutano wa kimataifa Julius Nyerere, Dar es Salaam. Kauli mbiu katika mkutano huo imetajwa kuwa ni Afrika inayoendelea kwa kutumia takwimu. Ni habari katika gazeti la Uhuru, ukweli daima. Gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu lenyewe limeandika mwaga mboga, mke wa Dr. Slaa asema mumewe ni mwongo dhaifu, akumbusha Lowassa alivyomshauri kuhamia Chadema mwaka 1995. Lakini kuna habari nyingine nasema Magufuli wazao watafaidi kwenye sekta ya gesi. Ni habari ambayo inapatikana katika kurasa za ndani. Lema mbaroni kwa kuzidisha dakika 6 mkutano wa kampeni. Padri mtarajiwa akamatwa kwa mauaji jijini Arusha.
Jeshi la polisi mkoani Arusha linamshikilia mwanafunzi wa mwaka wa tano masomo ya falsafa katika chuo cha dini cha kanisa Katoliki kilichopo Segerea, Dar es Salaam kwa tuhuma za mauaji. Elijus Liatu mwenye umri wa miaka 31 anashikiliwa kwa tuhuma za kumuua Alfred Kimba mwenye umri wa miaka 18 maarufu kwa jina la Mandela mwanzoni mwa wiki katika hoteli ya A Square Belmont katikati ya jiji la Arusha. Na katika kurasa za ndani kuna habari inasema Magufuli kuwapa kipaumbele wazao wa sekta ya gesi. Mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Magufuli amesema akipata ridhaa ya kuongoza serikali ya awamu ya tano atawashirikisha wawekezaji wazawa ili waweze kunufaika na uchumi wa gesi. Amesema hatakubali wageni peke yao wanufaike na rasilimali hiyo huku Watanzania wakibaki watazamaji kwenye nchi yao. Lowassa asema nitachunguza upya madhara ya Operation Tokomeza. Mgombea urais wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema chini ya mwamvuli wa Umoja wa Katiba Wananchi Edward Lowassa amesema wanaompiga vita walie tu kwa sababu hawawezi kuzuia mafuriko kwa mkono. Ni habari ambayo inapatikana katika gazeti hili, huku kukiwa na habari nyingine inasema katika ukurasa wa 5 ambao unasema JK atoa agizo kwa majeshi. Rais Jakaya Kikwete ameagiza majeshi ya ulinzi na usalama nchini kulinda mikutano ya kampeni na mchakato mzima wa uchaguzi mkuu unaotarajiwa kufanyika Oktoba. Alitoa agizo hilo jijini Dar es Salaam juzi wakati akiwaaga maofisa wa JWTZ, jeshi la polisi, jeshi la magereza, idara ya usalama wa taifa na idara ya uhamiaji. Ni habari ambazo zinapatikana katika gazeti la Mtanzania Fikra Kinifu. Gazeti la Majira lenyewe limeandika Slaa mkeo watofautiana ni Rose Kamili, naye amua kuvunja ukimya, ahoji uhalali wa kumsema Lowassa Sumaye. JK arusha kombora lingine. Ni habari ambazo zinapatikana katika gazeti hili, na pia kuna habari nyingine nasema upinzani matapeli wa siasa, ni kauli ya Magufuli, wataka Watanzania wasikubali kudanganywa. Katika kurasa za ndani za gazeti hili kuna habari inasema wagonjwa wapya wa kipindupindu walazwa. Halmashauri ya manispaa ya Kinondoni imepokea wagonjwa wapya 32 wa kipindupindu katika kambi ya Mburahati na kufanya idadi ya waliolazwa katika kambi hiyo kufikia 49. Akizungumza na gazeti hili jijini Dar es Salaam jana, ofisa afya manispaa hiyo Matias Kapizo alisema kuwa wamepokea wagonjwa wapya 32. Maambukizi ya VVU yapungua nchini. Tume ya Taifa ya Kudhibiti Ukimwi Tanzania TACAIDS imesema maambukizi ya virusi vya ukimwi nchini yamepungua kutoka 7% mwaka 2003 hadi kufikia 5.1% mwaka huu. Na pia kuna habari nyingine nasema Sitta ashauriwa kuandika ripoti ya uozo bandarini. Waziri wa Uchukuzi Samuel Sitta ametakiwa kuweka wazi ripoti ya tume ya Jaji Augusta Bubeshi aliyoiunda alipoteuliwa kushika wadhifa wa waziri wa uchukuzi kuchunguza madudu yaliyodaiwa kugubika mamlaka ya bandari Tanzania. Ushauri huo umetolewa jijini Dar es Salaam jana na mmoja wa wafanyakazi wa wizara hiyo aliyezungumza na gazeti hili kwa sharti la jina lake kutochapishwa gazetini. Akizungumza katika ofisi za gazeti hili, mfanyakazi huyo alidai kwamba Waziri Sitta amejisahau katika hilo na matokeo yake wanafukuzana na wanasiasa wenzake jukwaani, kijivuna kwamba ni mpiganaji wa vita ya rushwa na ufisadi. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa 5 wa gazeti la Majira, huku kukiwa na habari nyingine katika ukurasa wa pili wa gazeti hili ikisema Al-Shabaab yaua wanajeshi 12 wa Uganda. Kundi la wapiganaji la Al-Shabaab la nchini Somalia limefanya mashambulizi kwenye kambi ya wanajeshi ya Muungano wa Afrika na kuua wanajeshi 12 wa Uganda. Miili ya wanajeshi hao waliouawa inatarajiwa kusafirishwa na kupelekwa nchini Uganda. Ni habari ambayo inapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti la Majira.